Yo, mambo vipi mtu wangu? Karibu sana ndani ya YouTube channel yangu kwa jina Beki TV. Hakikisha kwamba una subscribe alafu kisha unabonyeza alama ya kengele uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupokea content moto moto za michezo pindi zinapochipuka. Kumbuka msimulizi wako si mwingine ila ni beki wa kupanda na kushuka Geoffrey Mwamburi, mtangazaji wako wa michezo number 1 kutoka nchini Kenya. Na kama unavyojua ni kwamba Simba Queens ndio ambao watakuwa wanawakilisha ukanda wa Afrika Mashariki na Kati katika mashindano ya mwaka huu yakiwa ni makala ya pili ya CAF Women's Champions League ama kupenda ligi klabu bingwa barani Afrika. Makala ya kwanza iliandaliwa mwaka jana kule jijini Cairo, Misri, ambapo nilihudhuria, na wakati huo ilikuwa ni Vihiga Queens ambao walikuwa wameshinda mashindano ya CECAFA yakiwa ni mashindano ya kufuzu baina ya vilabu, lakini mwaka huu wakafungiwa nje kwa sababu ya Kenya kuadhibiwa na FIFA kutojihusisha na soka la kimataifa kutokana na mwingiliano wa serikali ya Kenya dhidi ya masuala ya michezo. Kwa hiyo ndio maana Simba Queens wakashinda nafasi hiyo na waliweza kuwapiga She Corporate ya Uganda bao 1-0 ambalo lilifungwa na Corazon Aquino katika mechi za kufuzu za CECAFA baina ya vilabu ambazo ziliandaliwa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Sasa baada ya hapo Simba ikazamia mazoezi makali na maandalizi ya kuelekea kwenye michuano hiyo, na mojawapo ya sehemu yao mazoezi ama maandalizi hayo ikawa ni kusajili baadhi ya wachezaji nyota wakiwemo wachezaji kutoka mataifa ya Afrika Magharibi na pia wachezaji watano kutoka Kenya wakiwemo Corazon Aquino ambaye alikuwa anachezea Gaspo, alafu pia kuna mshambulizi Topista Situma aliyekuwa akiwajibikia Vihiga Queens. Mwingine ni kipa Caroline Rufa ambaye kwamba alitokea kwenye klabu ambayo inashiriki katika ligi kuu nchini humo Tanzania, anazungumzia Fountain Gate Princess. Alafu wachezaji wawili ambao walijiunga kuchelewa ni pamoja na mshambulizi wa Vihiga Queens zamani ambaye kwamba pia alipata nafasi ya kuchezea klabu ya Fatih Karagümrük kule nchini Uturuki, nazungumzia Jentrix Shikangwa Milimo, na mwenzake ambaye alikuwa akiwajibikia klabu moja kule nje nchini Cyprus ambayo inajulikana kama Lakatamia, nazungumzia mlinzi ambaye ni Ruth Ingotsi. Wachezaji watano kutoka Kenya ambao wanaichezea Simba. Sasa taarifa zinaibuka ya kwamba Jentrix Shikangwa na Ruth Ingotsi wametemwa nje ya kikosi ambacho kitakuwa kinasafiri kwenda kule Morocco, na sababu kuu ya kufanya hivyo inasemekana ni kutokana na kusajiliwa kwao kuchelewa baada ya dirisha la usajili ulimwenguni kuweza kufungwa rasmi, na hivyo basi data zao bado zinasoma vilabu ambavyo kwamba walikuwa wanachezea hapo awali. Kwa hiyo ndio maana hawaruhusiwi kuweza kuchezea Simba katika mashindano hayo kwa sababu hawakupata ile inajulikana kama ITC, kwa maana ya International Transfer Certificate. Hata hivyo, nilizungumza na meneja wa Simba Queens ambaye anajulikana kama Selemani Makanya, na alianza kuthibitisha ya kwamba wawili hao watakosekana. Tumsikilize hapa.
Ni kweli, sio kwamba kaondolewa kikosini. Jentini ni mchezaji wa Simba ambaye tu amesaini kwa kandarasi ambayo ni halali kabisa. Jentini na Ruthi kuna shida wakati wanakuja tunawasajili sisi tayari dirisha la CAF lilikuwa limefungwa. Kwa hiyo tumejaribu kupambana tuweze kufanikisha usajili wao, lakini hali imekuwa ngumu kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za FIFA wachezaji hao mikataba yao iliisha mapema kabla dirisha kufunguliwa. Sasa dirisha limefunguliwa mpaka linafungwa wakawa hawajasajili. Kwa hiyo wamekuja kusajili wakati dirisha limefungwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa CAF, ingekuwa kwamba labda mikataba yao imeisha baada ya dirisha kufungwa, ina maana CAF na FIFA wangeweza kutoa rumu ya usajili wao, lakini imeshindikana kwa sababu ya kupata ITC. Kwa hiyo yote kwa yote wanafurahia maisha ya Simba, wanaenjoy maisha ya Simba, ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo wataendelea kuwepo wakisubiria mwezi Disemba tuweze kuwasajili na kupata ITC waweze kucheza ligi. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wataendelea kubakia Simba, unaona.
Yo, umemsikiliza pale Selemani Makanya akizungumza na Beki TV exclusively. Sitaki kuongeza mengi zaidi, manake ameeleza wazi ya kwamba wako katika mchakato mzima wa kumake sure kwamba kufikia Disemba majina yao ama data zao zinakuwa captured na FIFA pamoja na CAF. Lakini pia Makanya aligusia kuhusiana na maandalizi yao akisema walivunja kambi yao ya maandalizi hapo jana kuelekea kwenye mashindano hayo, na pia akagusia pia kuhusiana na tarehe yao ya kusafiri ambayo itakuwa ni hapo kesho mapema sana usiku, pamoja pia na kuitaka Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweza kuipatia sapoti Simba kwa sababu wanawakilisha ukanda wa CECAFA, na pia akawashauri wachezaji wenyewe ya kwamba wajitume, maanake mashindano hayo ni mashindano ambayo yatakuwa yanafuatiliwa na mawakala wengi, na uwezi jua huenda wengine wakajipatia nafasi ya kuweza kucheza katika vilabu vikubwa vikubwa aidha Afrika ama barani Uropa?
Maandalizi kiujumla yamekamilika. Leo tumefanya mazoezi ya mwisho kuelekea nchini Morocco, ambapo tumefanya, ilikuwa ni mazoezi ya muda mrefu, lakini ni mazoezi ambayo yalikuwa yamechukua kama masaa 3, lakini yalikuwa ni mazoezi ya fatiki kwa sababu fatiki tulishamaliza, kwa sasa hivi ni mazoezi ya technical zaidi. Kwa hiyo yote kwa yote, leo ndo tumefunga rasmi mazoezi yetu kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea Morocco. Kwa hiyo kesho usiku majira ya saa 6 tutakuwa airport na ndege yetu itakuwa inaruka saa 9:10, ambapo tayari itakuwa ni Wednesday kuelekea nchini Morocco, ambapo ndege yetu itatoka Dar es Salaam kwenda Doha, Doha afu itaenda Morocco.
Hebu tueleze tu ni baadhi ya wachezaji wageni ambao mliwasajili kimazoezi, wamesettle vizuri kwenye timu na umevutiwa pia na mazoezi yao, wamechangamana vizuri na wenzao timuni.
Kikubwa wachezaji wote wako vizuri, wachezaji wote tuliowasajili wamekopi tayari, wameshaingia kwenye timu na ndio umeona tumecheza hata baadhi ya friend match, umeona wamecheza na wameweza kuisaidia timu na timu ikapata ushindi. Kwa hiyo kikubwa hakuna mchezaji ambaye hajakopi kwenye timu, wachezaji wote wako tayari kwa mashindano na wote wanaenjoy maisha ya Simba. Kwa hiyo kikubwa ni Watanzania na wana East Africa kuiombea Simba Queen, kwa sababu unavyojua kwamba Simba Queen anaenda Morocco akiwa anawakilisha ukanda wa CECAFA. Sasa kama ni ukanda wa CECAFA, ni wajibu wa wale wote walioko kwenye ukanda wa CECAFA wapenda mpira waweze kuisupport Simba Queen wakiombea ifanye vizuri, kwa sababu itakuwa ni mwakilishi pekee ambaye ametoka kwenye ukanda wa CECAFA. Kwa hiyo akifanya vizuri, tafasiri yake kwamba ni anakuwa anawakilisha ukanda wa CECAFA ambao kwamba utakuwa umeonekana umetoa timu ambayo imeenda kufanya vizuri.
Mashindano yanafaa kuweza ama yameratibiwa kuanza mwishoni mwa mwezi huu kule Morocco, na lakini mtakuwa mnaenda mapema, labda sababu kuu labda ama kuzoea hali ya anga ndio inaweza kuwa mojawapo ya sababu ambazo labda zinawapeleka mapema.
Nadhani sio mapema, tunaenda kwa mujibu wa taratibu za CAF, zinahitaji kwamba tulipoti na zinahitaji tulipoti siku 3 mpaka 4 kabla mashindano kuanza. Kwa hiyo tuko ndani ya muda, hatujaenda mapema wala hatujachelewa, tuko ndani ya muda. Lakini pia unavyojua kwamba kwa hali ya Morocco ni baridi sana, kwa hiyo lazima tuwahi sisi tuweze kukopi ile hali ya hewa, pamoja kwamba siku ni chache, lakini yote kwa yote tunawahi kwa ajili ya kwenda kukopi hali ya hewa.
Na wapinzani wenu mnawazungumziaje?
Kikubwa mtu yote anapokuwa yuko kwenye mashindano ya CAF sio timu ndogo wala sio timu kubwa. Kwa hiyo yote tunaenda tukijua kwamba wote tulioenda kwenye mashindano ya Women CAF Champions League ni wakubwa. Kwa hiyo kama ni wakubwa, tafadhali unaenda lazima umheshimu mpinzani, kwa sababu unavyojua kwamba Asfar ndio mwenyeji wa mashindano, ndio anayehost mashindano pale Morocco. Kwa hiyo lazima twende na mbinu za kumheshimu, lakini yote kwa yote si tunaenda Morocco kwenda kushindana, twende kushiriki, tunaenda kushindana. Kama tunaenda kushindana, tafasiri yake kwamba tunaenda na malengo. Malengo yetu ni kwamba Mungu akijalia, Watanzania wana East Africa wakituombea vizuri, basi target yetu kwamba tufikie finali.
Na mwisho kabisa, labda unaambiaje mashabiki wa Simba Queens kwa East Africa kiujumla?
Nadhani kikubwa ni kuwa tuna imani na timu yao, kuiombea timu tukafanya vizuri, kwa sababu tunapoenda kufanya vizuri itakuwa ni faraja kwa Watanzania, ni faraja kwa wana East Africa.
Na wachezaji wenyewe pia, wewe kama meneja wa timu unaopatia ushauri gani?
Kiushauri, kwa sababu yale ni mashindano makubwa na wao kama mchezaji ndo kali yake anaenda kujiweka sokoni. Kwa kikubwa lazima atangulize maslahi ya timu, maslahi ya kwake yeye na maslahi ya nchi yake, kwa sababu Queen na wachezaji wa nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo mchezaji anapokwenda kucheza pale, kwanza anaitanguliza klabu, pili anaitanguliza yeye, afu tatu anatanguliza nchi yake. Kwa hiyo ana vitu vitatu ambavyo kwamba anaenda kuviwakilisha. Kwa hiyo mashindano yale kufanya vizuri kwake, hata kwenye kali yake ya mpira anakuwa anaendelea kujitanua na kujipa wigo mpana, kwa sababu unajua kwenye mashindano yale mawakala watakuwa wengi, vilabu vitakuwa vingi ambavyo vitakuwa vinamulika kwenye yale mashindano kwa ajili ya kupata wachezaji.
Yo, kwa hivyo ndio aliyojiri katika content ya leo mtu wangu, nasema thank you so much kwa kuweza kufuatilia kama kawa. Make sure kwamba una subscribe katika YouTube channel yangu kwa jina Beki TV uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata content zangu moto moto za michezo pindi ninapozi upload. Kutoka kwangu Geoffrey Mwamburi, beki wa kupanda na kushuka, na kutakia time poa.